Watu 12 wamefariki huku familia zaidi ya 3,000 zikiathirika na mafuriko katika sehemu mbalimbali humu nchini. Kaunti za Busia na Kisumu ndizo zilizoathirika zaidi na mafuriko ya msimu huu. Katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omollo amesema kwamba serikali iko mbioni kutafuta suluhu ya kudumu ili kuwapunguzia waathiriwa dhiki ya mara kwa mara. Mwanahabari wetu Laura Otieno ana kina cha taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Ugenya, eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, hema hizi zimekuwa makazi ya zaidi ya familia 1200 waliohama makazi yao miaka 6 iliyopita. Hawa wakiwa waathiriwa wa kwanza wa ongezeko la viwango vya maji Ziwa Victoria, huku kidonda chao kikitiwa chumvi na mvua inayonyesha eneo hilo.
Nilikuwa mwanabiashara, natoka kwa shamba, nafanya kazi kidogo kidogo. Sasa hata biashara hakuna, shamba maji iko kila mahali, hakuna chenye tunaweza fanya.
Chakula hayuko, iko na tabu mingi ya chakula, maji iko mingi kila siku, maji kila siku maji, chakula yuko.
Mafuriko ya hivi punde yamesababisha vifo vya watu 12 huku familia zaidi ya 3,000 zikiathirika. Mazao pia yameharibiwa shambani na shughuli za uchukuzi zikitatizika. Viongozi wameahidi kuwekeza katika miradi itakayotoa suluhu ya kudumu kwa mafuriko ya mara kwa mara.
Kwanza ni kuchimba drainage ya maji iingie kwa Lake Victoria, kwa sababu silt, matope mingi imezuia maji kwenda kwa lake, so in the process that maji narudi back.
One of the suggestions that the Honorable Women Rep has made is that it's probably high time we consider public-private partnership proposals for purposes of developing the dam. Na kama serikali tutaiangalia na tuone ni vipi.
Kila msimu wa mafuriko, serikali hutoa ahadi ya kutoa suluhu ya kudumu kwa maelfu ya familia ambazo zimeathirika. Na maana ahadi ni deni, wakazi bado wanasubiri kuona iwapo deni hiyo italipwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.